Tumeona kwamba hili swala la bandari huenda kuna mambo mengi yanajificha, kwamba huenda kwa kuwa tumeona chama kinahangaika kweli kweli, mtu hatutashangaa baadaye kuona kwamba na chenyewe kitakuwa kimefadhiliwa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba kinakuwa na fedha za kutosha. Maana yake nazungumzia Chama cha Mapinduzi, sababu dalili ya mvua ni mawingu. Sasa unaweza kuona kwamba chama hicho kimevalia njuga swala hilo la bandari. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba pengine utakuwa na ufadhili mkubwa sana wa baadaye kuhakikisha kwamba inashiriki kwa ukamilifu sana katika na kinakuwa na fedha za kutosha na rasilimali za kutosha. Nimeshaona wengine pikipiki zinaanza kugawiwa kwa hiyo za chama na zingine sijui za makatibu kata, makatibu nani, kwamba wote hao washiriki, na baadaye unaambiwa kwamba si baada ya miaka miwili zitakuwa ni mali zao. Sitashangaa baadaye tutaanza kuona ma V8 na tutamkumbuka Polepole alivyotuuliza wakati ule kwamba unaijua V8 wewe, kwamba kila mtu ana V8. Sasa kwa hiyo kunakuwa na rasilimali nyingi sana. Hiyo ni licha ya zile fedha za ruzuku ambazo kila chama chenye wabunge kinapata. Kwa hiyo kwa kuwa CCM wana ni karibu ni asilimia 95 au 97 ya wabunge wote. Kwa hiyo kuna fedha nyingi sana ambayo chama kinapata. Kwa hiyo kunakuwa na nguvu ya kuweza kushiriki kwenye kampeni hizo na kuendesha kila aina ya ushawishi kwa wasanii na nini, lakini ukumbuke vile vile hazina haiko mbali nao. Zinaweza kutoka tu maagizo kwamba fedha hizo zitoke, au kuna akaunti namba 1 ambayo haitakiwi kuchunguzwa. Hii ni akaunti ambayo inahusika na ofisi ya rais, na ukitaka kuizungumzia hiyo watu wanakufuatilia kweli kweli. Hata bungeni hawataki kuhoji, wabunge hawataki kuhoji akaunti namba 1. Kwa hiyo kuna vyanzo vingi vya fedha, lakini kama unaona kile kitabu cha Mkapa kilituonyesha kwamba hata kulikuwa na pesa za zilichukuliwa huko benki zaidi ya milioni 100 dola ili kufadhili kampeni za CCM. Kwa hiyo maana hiyo Watanzania wanajua kwamba kuna fedha ambayo CCM walichukua kutoka hazina na nini. Kwa hiyo ni deni kubwa kwa chama hicho. Kwa kitoka madarakani itabidi wapigwe na interest ya kibenki. Maana yake ni fedha ilichukuliwa hiyo, licha kuondoa mashtaka tu yale ya jinai kwamba wote ambao walihusika katika kukwapua hizo fedha au kuzichukua itakiwa na wao wajibike mbele ya sheria. Sasa umezungumzia mbinu za polisi, kama nimeona hata leo sijui ilikuwa ni naona rais alikuwa na wewe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waziri na maafande wote wako hapo. Mambo yanavyozungumzwa hapo unavyoweza kuona kwamba atakaye kugusa gusa rais tutamshughulikia. Sasa hii ni kwamba inageuka badala ya kuwa kwamba tunahakikisha kwamba chombo unakuwa na chombo ambacho kinazingatia sheria na kinatunza kinahakikisha kwamba tunatawaliwa kwa sheria, sio kumfuata kwa sababu eti ni mkubwa. Swala ni kwamba kuhakikisha kwamba sheria haijavunjwa wala bila kumpendelea mtu yeyote. Ukiangalia ripoti ya Jaji Nyalali ya mwaka 92 ililenga kabisa kuhakikisha kwamba kuwa na taasisi au vyombo vya dola hivi ambavyo ni huru kabisa, havihusiki tena na masuala ya siasa, bali vyenyewe vinafuata sheria. Lakini katika kipindi hiki cha Magufuli tumeshuhudia kwamba mpaka huo mtenganisho au nani huo kuwatenganisha polisi na vyombo vya dola na vyama vya siasa, huo mstari umefutwa. Sasa hizi ni kana kwamba vinarudishwa. Nakumbuka ile miaka ya 90, mtu anayefahamu hata matawi yote ya CCM yalikuwa sehemu za kazi, yalikuwa vioni, yalifungwa. Lakini sasa hizi kumekuwa na kampeni za makusudi za kurudisha vitu kama hivyo katika sehemu kama vyuo, wanafunzi kunakuwa na vyama hivyo vya siasa katika chuo, katika vyuo, lakini sana sana kuhusiana na watu wa CCM na wenyewe kuonekana kwamba ule utofauti haupo. Nadhani miaka miwili iliyopita kulikuwa na yule kamanda alikuwa anazungumza kabisa kwamba lazima atetee CCM, hakuna hatua iliyochukuliwa. Uchaguzi wa kule Hai, Mbowe anaambiwa utashinda wewe, utashindaje? Anaambiwa na polisi hauwezi kushinda. Sasa hizi umemsikia nani huyu IGP anazungumza kwa tunaanza kujiandaa kwa uchaguzi. Unajiandaje kwa uchaguzi nyie? Maana yake ni kwamba wanaanza kuweka mfumo namna kuhakikisha kwamba walioko madarakani wale waliochagua ndio mwisho wa siku wanarudi madarakani. Lakini kitu ambacho ni tofauti kabisa na ambavyo katiba ya nchi yetu inataka, kwamba vyombo hivi vya dola, vyombo vya kuendesha uchaguzi vinakuwa ni tofauti kabisa na chama tawala, havihusiki na mambo ya siasa. Vyenyewe vinatakiwa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanashiriki katika uchaguzi wanakuwa wanapata haki sawa. Wa mwisho wa siku wanaweza uchaguzi ukawa huru wa haki na ambao unaaminika na kila mtu akasema kwamba kweli matakwa ya wananchi yameonekana. Sasa imekuwa ni kutishia watu, kuanza kuonekana kwamba hakuna utofauti, kwa kuwa mimi uliniteua kuwa IGP na mimi lazima nirudishe fadhila kuhakikisha kwamba wewe chama chako kwamba unashinda. Hata tukitumia kila aina ya mbinu, masanduku yakachukuliwa. Na siku hizi ukumbuke kuna ile mbinu ya pili wametumia kwamba askari wanapiga kura siku yao tofauti, huwezi kujua masanduku yamejazwa huko yanaletwa pale na shiku ile, kama ulivoona kule Kawe pale masanduku yameshikwa yamejaa kura, askari wanaangalia tu kana kwamba ni kitu cha kawaida, wanakushangaa hata wewe ambaye umewashika. Vyama vya upinzani wale wasimamizi wa uchaguzi wote wameondolewa na kutiwa adabu na kuwekwa huko ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kujua kama hizo kura zimetoka wapi, ni kwamba tu watu wamejaza kura zao, zimeshapigwa siku nyingi, zinaletwa pale, basi wanatangazwa kwamba wameshinda. Kama nilivyowaambia siku ile, falsafa ambayo inaonekana sasa kwa CCM, mtu wa maana katika uchaguzi si mpiga kura wala mhesabu kura, bali mtangazaji matokeo. Na mtangazaji matokeo ni hao ambao wameshawekwa pale kuwa nani hao madedi au nani ambao wasimamizi pale. Mwisho wa siku watatangaza kwamba huyu wa CCM ameshinda. Wewe ukiwa umeshindwa, ukinuna, ukakasirika, kasirika, shauri yako. Kwanza hata ushahidi huna, uwezo la kuwafanya huna la kuwafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku watafanya mambo ambayo wanayataka. Sasa sehemu nyingine ni kwamba tunahakikisha kwamba vyombo vya habari vimetawaliwa kikamilifu, vimewekwa mfukoni. Kama unaona swala la bandari imeonyesha kabisa kwamba vyombo vya habari hivi vya haya magazeti karibu karibu yote yamewekwa mfukoni, watu wameonywa wasiandike. Kwa hiyo mwandishi wa habari siku hizi akikwambia kwamba yeye sijui ni muhimili wa ngapi, unaweza kutakiwa tu kumtukana matusi yanayomstahili kwamba kwa kweli yeye ni mtu tu ambaye ni wasaliti, kwa sababu kwa sehemu kubwa ni kwamba wameacha kazi yao, taaluma yao wameiweka mfukoni kutokana na kulinda maslahi yao ya tumbo au kuwa na uoga ambao mwisho wa siku ni kwamba wameshindwa kutekeleza kazi yao. Kwa hiyo na wenyewe wamegeuka kuwa vyombo vya propaganda. Hii ni mafanikio ya ajabu sana ambayo hata Magufuli hakuwahi kuyapata, kwamba vyombo vya habari vyote sasa hizi vimeufiata na vimefanikiwa kuramba miguu ya watawala. Sehemu nyingine ukiangalia unaweza kukuta kwamba sheria zimewekwa za namna ambayo ni kwamba kwa sehemu kubwa zinapendelea walioko madarakani, na maana hiyo wataweza kushinda tu wanavyotaka. Tume ya uchaguzi ndio hiyo kabisa, iko kapuni kabisa. Hata saa hizi wanabadilishwa badilishwa hapa na pale, wanazidi kuwekwa sawa, ambao watu watahakikisha kwamba mwisho wa siku CCM inatangazwa kuwa mshindi. Hayo umeangalia ile TAMISEMI tumeambiwa juzi mkwe kwamba ana kifua cha kutosha, ataweza kuhakikisha kwamba uchaguzi ule wa madiwani wale wa wenyeviti wa serikali za mitaa na wenyeviti wa vijiji, chama cha tawala kinaweza kikashinda huo uchaguzi bila shida yoyote, kwamba wenyewe mkinuna mtanuna tu huko, lakini sisi tumekula. Nenda mahakamani, mahakamani ukienda uchaguzi kama nilivyosema, ushahidi kuupata ni shida, na basi na wenyewe watakuzungusha wewe, na wao watakuwa wameshasonga mbele, kwamba itakuwa mambo yameshapita, una la kuwafanya. Kwa hiyo ndio mazingira ambayo tulio nayo. Kwa hiyo swala la bandari imetuonyesha kwamba tumekuwa na mparaganyiko mkubwa wa vyombo vya kiserikali au vinaongoza serikali yetu. Ni kwamba mwisho wa siku ni kwamba saa hizi hakuna vyombo ambavyo vinafuata sheria, bali sheria ni pale tu inafuatwa pale kama inatekeleza matakwa ya mkubwa, lakini sheria kubwa ni amri ya mkuu wa nchi. Akishatoa nyie mnatekeleza, au wale walioko chini yake wakitekeleza katika kivuli cha mkuu wa nchi, nyie mnatekeleza. Analotaka mkuu wa nchi ndilo ambalo linatakiwa lifanyike. Nyie mkikataa, shauri yenu. Unaona hata leo Chalamila nimemsikia mambo ya ajabu sana, anasema yeye atakaa ni Mkatoliki na nini, yeye maaskofu kama umesema wengine, rais songa mbele, usifuate hao, sawa.
Sijawahi kusikia mtu ambaye anaweza kuambia viongozi wake wa dini ambao wamempatia, wametoa tu waraka ambao unatakiwa tena kwa nia njema kabisa, wewe unaonekana kwamba ni takataka. Kwa njia kujikomba kwa mkubwa wako na kulamba miguu ni kuanza kusema kwamba hata kile ambacho viongozi wako wa kiroho wamekushauri kwa nia njema kabisa, baadaye hata wewe kwenda kumfuata mkuu na kwenda kumweleza mkuu, lakini hapa tumekosea, unaonekana kwamba na wewe unaenda kuwananga na kuwabeza mbele ya umma ili mkubwa akuone kwamba wewe ndio unaifaa. Na kwa kuwa tumeliona kwamba wale ambao wanatetea ujinga au wanatetea kukiukwa kwa sheria na katiba ya nchi yetu kutokana na swala la bandari ndio ambao wanazawadiwa, basi nadhani na yeye huenda sitashangaa baadaye amekuwa mbunge wa kuteuliwa na kuwa waziri, kwa sababu yote katika Tanzania hii yanawezekana. Sasa kwa hiyo sisi kama wananchi tuna kazi kubwa sana ya kuweza kupambana kwamba hapa kingine ambacho yani kinaendana na hicho ni kwamba tuna katiba ambayo ni mbovu, na vyombo vile ambavyo tuliviweka viweze ambavyo vimewekwa kusimamia katiba hii vimekuwa vina unyonge. Ungetegemea kwamba mahakama inasimama kwa uthabiti kabisa kwamba hakuna mtu anatakiwa kuchezea katiba, lakini kwa sehemu kubwa umeambiwa kwamba hatuwezi kuingilia maamuzi ya bunge. Kwa hiyo maamuzi ya bunge hayaingiliwi, na mwisho wa siku sasa ile maana ya check and balance maana yake ni nini kama huwezi kuhakikisha kwamba kile chombo kingine chenyewe kinaenda jinsi na kinavyotakikana kuenenda? Sasa ni kwa hiyo tuna shida kubwa ya katiba. Lazima kampeni ya kupata katiba mpya ipambe moto, iwashwe kwa kila namna, na mwisho wa siku wananchi wale ambao wanaongoza waweze kujua kwamba ni swala ambalo haliepukiki. Kwa hiyo hapa cha maana ni kujadili ni mbinu gani zifanywe kuhakikisha kwamba katiba mpya inatungwa, hizi sheria za hovyo za kusimamia uchaguzi zinabadilishwa, tunaunda na tume ya hovyo tulionayo ya uchaguzi inabadilishwa na tunaunda katiba, tunaunda tume mpya kabisa ambayo ni huru na watu ambao wanaongozwa ni watu ambao ni watu huru, ambao ni watu kweli wanahakikisha kwamba mapenzi yao kwa Tanzania ni thabiti, kwamba wanaipenda Tanzania kuhakikisha kwamba viongozi wanaopatikana ni wale ambao wamechaguliwa na wananchi, si yule ambaye kwa kuwa alikuteua wewe basi unataka kumrudisha fadhila ya kumhakikisha kwamba na yeye atatangazwa kuwa ameshinda hata kama hajashinda. Sasa mimi kama nilivyosema, kumtangaza mtu ambaye hajashinda au kuhujumu uchaguzi ni uhaini, na nadhani kwamba hiyo ni kauli ambayo ningependa watu waichukue. Mtu anayesigina maamuzi ya Watanzania ni muhaini. Mtu ambaye anapanga kuiba uchaguzi ni muhaini. Hao ndio wahaini ambao tunatakiwa kwamba kama ingekuwa ni nchi za wenzetu wangetakiwa kupangwa mstari mmoja na kupigwa risasi moja tu, kwamba wale marksman wetu wale ambao wataalamu wa kupiga risasi angekuwa ni anapewa jukumu la kwamba anatumia risasi moja kuweza kuhakikisha kwamba wale wote ambao wameshiriki wameondoka. Lakini kwa kuwa sisi wengine tunaaminishwa kwamba hatuamini katika adhabu ya kifo, basi hawa ni watu ambao wangestahili kukaa gerezani maisha au kufungwa kifungo cha maisha kutokana na matendo hayo, na vile vile kufilisiwa kila kitu walichonacho. Yaani kwamba wewe ukisababisha uchaguzi ukaharibika, ukaiba kura, wewe vile vile maana yake una mali zako zote zitachukuliwa, kana kwamba wewe ni mhujumu wa uchumi, na ili kwamba unataka kuingiza nchi katika maafa, unataka watu waanze kupigana, watu wakose imani na mfumo wa utawala wa nchi yetu, kitu ambacho ni hatari sana. Unaweza kusababisha watu wengine wakaamua kuingia msituni na hivyo kutuletea machafuko na kusababisha vifo vya watu wengi. Kwa hiyo njia pekee ya kudhibiti wewe ni kufanya nini? Kukufilisi na kukufunga. Unafilisiwa kila kitu, yani maana yake wewe hiyo mali zako zote ulizozipata na wale waliokuwa wamekuonga wanakuwa wanajua kwamba mambo yameishia hapo. Na wao kama kulikuwa ni njama ambayo ilikuwa wale wote waliohusika na hiyo njama ya kuiba uchaguzi, na wao vile vile watakiwa waguswe na masuala haya. Haya ni na hizo adhabu. Kwa hiyo sio vitu vya kuchekea chekea, inabidi kama taifa tuweze kuvikalia sawa na kuamua kwamba tunasongaje mbele. Sasa mambo haya ya bandari hayataki kulala. Umeona leo nimesikia sijui ACT wanatoa msimamo wao, kwa kweli nikashindwa hata kuendelea kusikiliza kwa sababu nilikuwa naona kama ni vitu vya ajabu ajabu kuhusiana na swala la bandari. Yaani ni mambo ya ambayo yani wao wanaamini katika falsafa ya funika kombe mwanaharamu apite, au yaliyopita si ndwele tugange yajayo, bila kutaka kurekebisha makosa ambayo yamefanyika kutokana hilo swala. Swala kwa kweli linasikitisha, na usingetegemea kwamba ungekuwa na chama kinakuwa na msimamo wa namna hiyo au viongozi wana msimamo wa namna hiyo. Kama kweli tunaipenda nchi yetu, hatutaki kujikombakomba kwa watawala, na kwamba tunahakikisha nchi yetu inakuwa sawasawa. Kwa kweli inasikitisha. Wakati mwingine tunafikiri kwamba huenda kuna wengine wana ajenda za ajabu sana juu ya nchi yetu, na inaweza kulazimisha hata watu wengine kufikiria kujiunga tu na siasa, kuanza kupambana na ujinga. Kwa hiyo nadhani ndio hayo, labda kama nitakuwa na maswali zaidi ya kuweza kujibu. Asante.
Shukran sana. Labda tu kidogo Dr. Nshala, unajua kuna swala lingine ambalo hujaligusia moja kwa moja ambalo ni watawala kuwapa nafasi au wakati mgumu sana wale ambao wanaonekana kupinga. Na kwenye sakata la bandari, wewe ukiwa ni mhanga, lakini wapo na wengine, inaonekana hili linaanza kutumika mapema, kwa sababu labda kama ulivyosema wakati wa uchaguzi ndio huwa tunaona kuna pressure kama hizi, lakini safari hii naona sakata la bandari limewatoa huko walikokuwa wamejificha na kuvaa labda sura ya kujichekesha au sura ya ukarimu, lakini ghafla tunaona kwamba watu wanatishiwa, wanafungiwa, wanatekwa. Hii unafikiri kwa sababu hili la bandari limekuwa na uzito tofauti labda na mambo mengine haya ambayo tulikuwa tunayajadili?
Ni kweli kwamba unajua mambo haya yakienda yakagusa mpaka wakubwa wenyewe. Sasa na mkubwa akiwa na falsafa kwamba mkubwa akosei, kwa hiyo nyewe mkimwambia amekosea, kwa kweli akili inaanza kuzunguka. Na mtu akiwa kiongozi akaamini kwamba aweza akakosolewa, ni bahati kwa kweli ungemwomba tu kwamba akatafute nchi nyingine ambayo ni ya kifalme aweze kuiongoza. Maana mfalme akosei, hata akitembea uchi inatakiwa aambiwe amevaa nguo nzuri ambayo haijawahi kuonekana katika historia ya dunia. Inatakiwa asifiwe na namna hiyo. Lakini katika jamhuri maana yake wewe ni kwamba wewe ni uko chini ya wananchi. Wananchi sawa, wamekuweka pale mbele uwe kiongozi wao, lakini mwisho wa siku unawajibika kwao na wanaweza kukuondoa kwa kutokana kwamba umekiuka yale mambo ya msingi kabisa ambayo wao au miko au miongozo ambayo imeweka kwamba waweze viongozi wetu kuna ni waweze kuifuata. Sasa hili swala limekuwa ni la vitisho. Ungetegemea mambo ambayo tunayazungumza haya ya ukosoa, ya kupinga, ambayo yanaendana kabisa kwamba na katiba ya nchi yetu ambayo inataka tutumie rasilimali zetu kwa umakini na kama sisi ndio waamuzi wa mwisho au mabwana na mabibi wa maslahi au mustakabali wa nchi yetu. Sasa baadaye wale ambao wanasema hivyo baadaye wanageuzwa kuwa ni maadui, na kwamba safari haujaitwa kwamba ni vibaraka wa mabeberu, bali sasa wanaonekana kwamba wao ni wachochezi, na mwisho wa siku wanageuziwa kibao, wanaonekana kwamba ni wahaini, wakati wahaini wanafahamika wazi kabisa ni kwamba ni wale ambao wako tayari kusaini mikataba hii zaidi ya ile mikataba ya shanga, hii mikataba ya kuweza kuuza, kugawa rasilimali za nchi. Kwa hiyo ni vitisho vya kuweza namna ya kuweza kuwanyamazisha watu kwamba hao watu tunawafanyaje. Kama wewe ukiwa unatukosoa, tunashindwa kwa hoja, basi tutakutisha, wengine tutakupoteza, wengine tutakufunga, na kila aina ya vitisho. Na wanajua kwamba kutokana kwamba kama hii miaka 20 ambayo imeshuhudia kunyamazishwa kwa watu, mwisho wa siku ni kwamba utabakia peke yako au mtabakia wachache ambao mnapiga kelele, na mwisho wa siku watawala watakula, wanaambia wewe tu angalia maslahi yako. Mtu anataka tu tujiangalie kwamba wewe na familia yako, usiwe na macho ya kuangalia taifa zima. Lakini mkubwa akizungumza huko anazungumza kana kwamba anazungumza anataka watu wafanye kwa ajili ya nchi nzima, kumbe ni kwa ajili ya maslahi ya watu wachache. Lakini vile vile tulishaambiwa kwamba siku hizi tunakula kutokana na urefu wa kamba zetu. Sasa kwa hiyo huko serikalini ni kwamba kila mtu ana ruhusa ya kula kutokana na urefu wa kamba yake. Huenda hii ndio kamba, swala la bandari hili ni sehemu kama ile kamba ndefu, kamba ambayo mtu mkubwa, mtu aliyeko pale kama anaweza kula kwa kamba yake anakula, lakini mwisho wa siku ni maafa kwa nchi. Lakini sisi tunatakiwa kufuata ibara ya 27 hiyo ya katiba ya nchi yetu ambayo inasema kwamba rasilimali za nchi yetu lazima zitumike kwa namna nzuri na inayofaa. Wenzetu wazungu wanaendelea kutucheka na wakubaliani na hoja za kijinga za kusema kwamba wao, unajua sisi tunalazimishwa kusaini mikataba hii. Wanakuambia hakuna aliyekuwekea bunduki katika shingo yako wakati unasaini huu mkataba. Swala tu ni kwamba kama una viongozi wapumbavu au una viongozi wajinga Au una wafanyakazi serikalini au wanaozungumza wanaofikiria kwa kutumia matumbo badala ya kutumia ubongo. Mwisho wa siku ndo hayo, au vinginevyo kuna watu ambao wakikaa pembeni ya wazungu, Wahindi, Waarabu, wa China, au wanafikiri kana kwamba wakimuona mtu vile anajua kwamba huyu bwana huenda huyu anafanana fanana na Mungu, kwa hiyo anayasema mimi acha nifanye nini, acha niyatekeleze. Au mwingine naye anafikiria kwamba naye angekuwa mtu wa namna hiyo, kwa hiyo analoambiwa ndiyo bwana, ndiyo bwana, baada ya kusema kwamba mbona ulipingi au ulichambui na kuweza kujua ni mambo yakoje. Sasa kawaida ni kwamba sisi kama tunazungumza kuhusiana na rasilimali za nchi yetu, lazima useme kwamba kama kuna makubaliano yote yale, Tanzania ndiye anatakiwa kuwa Tanzania inatakiwa kuwa mnufaika wa kwanza mkubwa wa matumizi ya rasilimali zake au uwekezaji wake. Lakini sasa sisi hapa katika mkataba wa bandari ukiangalia, sisi tunatakiwa kukosa kila kitu, eh? Yaani sisi tutakachopata ni makombo ambayo pengine DP World atatuletea, atakuwa pengine anatoa zawadi wakati wa Christmas, anatoa zawadi wakati wa Idi, wakati wa Maulidi, ndio tutakuwa tunapokea pokea hivyo. So, leo DP World wamewakumbuka yatima fulani, leo wakawapelekea hiki, lakini mwisho wa siku kama nchi rasilimali zako zote umefanya nini? Umezigawa. Hii haiwezekani. Sasa lakini wakubwa ukiwaambia, hasira zinawapanda, wanaemka, wanakuwa na jazba, wanaamua tu kwamba sasa nini tuwashughulikia hao ambao wanatukosoa. Cha msingi tu ni kwamba katika nchi ya kidemokrasia viongozi ni wanawajibika kwa wananchi, wanakosolewa na wananchi. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa wanyenyekevu na watii na kusikiliza sauti za wananchi, na vile vile wananchi lazima kuwa na haki ya kuweza kuwakosoa viongozi wao bila uoga, na hiyo haki inatakiwa ihakikishwe. Sasa sio baadaye unatumia watu unapanga mipango ya kutaka kuwateketeza na kuangamiza watu ambao wanapinga. Sasa ungeangalia kwa nchi za wenzetu kama huko Ulaya na wapi ambako sawa, miaka ya nyuma walikuwa na shida zao, lakini sasa hizi angalau mtu ana haki ya kupinga. Wenzetu huko sijui kama iwe Kenya iwe wapi. Juzi nimeona kuna clip moja Mkenya fulani anatamba kwamba sisi naweza tukamtusi rais, wala nisio na wasiwasi kwamba jioni nitafuatwa sijui na watu wanimalize. Lakini sio nyinyi, sio nyinyi watu wa TZ, wanasema sio nyinyi watu wa TZ. TZ ukisema tu kidogo umekwisha. Sasa hii maana yake tunapoteza heshima yetu. Ilikuwa ni nchi ambayo inaheshimika kwamba ni nchi ya waungwana, tunaitana nchi, tunaitana ndugu. Viongozi wetu akiambiwa kuna jambo baya amelitenda, mtu anajiuzuru. Imetokea maafa mwaka 76, 77, nakumbuka Mzee Mwinyi na Peter Siyovelwa wamejiuzuru kwa kutokana na matatizo yaliyotokea Shinyanga. Watu wengi mawaziri walikuwa wakitokea wanajiuzuru, sivyo hivi sasa. Saizi hapo mtu anaingia mkataba mbovu, anafanya nini? Anapongezwa, anaongezewa majukumu. Kwa sababu gani? Ni katika maslahi ya mtu mkubwa anayemchagua. Asante.
Shukran sana, asante sana Dr. Nshala. Na hiyo naomba tu nichomekee hapo. Kuna taarifa hapo nimeona Joseph James ameweka hapo screenshot za Forbes kuhusiana na hii sakata la Mwiba Holdings ambayo inasema walimekataa hiyo ya ekari milioni 6, lakini inaonekana Forbes ndo ameandika hiyo, na pia nimeipini hapa ili muweze kuona. Lakini sababu ya kuja ni kuleta ni kwamba kuna katika mbinu za CCM pia kuna hii ya kukanakana, yani ya kutishia tishia kukana, kusema kwamba hii sio kweli, ni uzushi, alafu baadaye inakuja kuonekana ni kweli. Nadhani mtakumbuka kwamba hata mkataba ule ulivoliki tukatishiwa tishiwa kwamba huu mkataba sio wenyewe na ni feki, na nyie mnaosambaza sambaza pia msisambaze, mtapata matatizo, mtapata shida. Mshabaha, kuna kitu nataka kuongezea au kuuliza kwa Dr. Nshala au kwa kile ambacho nimekizungumza?
Nitaka niongezee hapo kwa swali, nilikuwa na swali kwa Dr. Nshala. Lakini kabla sijauliza, kuna document pia inasambaa, naona mawaziri, kijana wa rais na kadhalika wamekula fedha. Sasa na inabidi kwa sababu hizi taarifa zinafika, hii kitu haitolee maelezo.
Kwa sababu ilivyo detail namna hii, wakikaa kimya sisi inatupa mashaka sana kama hizo fedha hawajapewa almost 20 21 billion zimenyumbulishwa nyumbulishwa, zimeenda kwa waziri wa mambo ya ndani, zimekwenda kwa kijana wa rais, zimezunguka zunguka.